Okay, bwana, mambo ni mazuri, mambo ni mazuri. Director Elishadai, bado tupo mtaani na kuendelea kuchukua stori mbili tatu kuhusu dabi ya Kariakoo ambayo inatarajia kuanza hivi karibuni. Kama tunavyoona wadau hawa hapa, tukajue ni timu gani, ni timu gani na wanazungumziaje kuhusu matokeo siku ya leo. Jamani, kwema jamani.
Kwema kwema brother.
Mambo yanaenda ndugu yangu.
Ah, tunamshukuru Allah.
Ndugu yangu vipi?
Shwari kwema kama kawa.
Mambo yanaenda? Timu gani ndugu yangu wewe?
Ah, mimi mwananchi siwezi kuwa mnyama.
Wewe mwananchi? Na wewe ndugu yangu?
Mwananchi.
Wote wananchi.
Yeah.
Bana eh. Ehe, tunazungumzia nini kuhusu matokeo leo? Tunakwenda kupigana na mtu ambaye atakuja kulipa kisasi. Tumejipanga vipi?
Sasa labda kichawi. Lakini uwanjani ndio maana sisi Engineer Hersi kakwambia tumekabidhi wazee, kwa sababu tunajua uwanjani tunapiga nyingi.
Kichawi. Kabisa.
Yaani chachache saba.
Huna wasiwasi kama mnyama atakuwa amejipanga kuja kulipa kisasi?
Mnyama gani?
Simba mwenyewe.
Labda wakufugwa.
Labda kufugwa.
Sio Simba tunayemjua huyu.
Kwa leo
Sio Simba mnyama mwenyewe huyu. Huyo sasa hivi hana chochote.
tunatabiri magoli mangapi leo?
Wewe unavyomwangalia, mchezaji gani Yanga unamfananisha mchezaji wa Mashujaa?
Lakini wanasemaga lakini
Hebu nifananishe hata mmoja. Au twende EF, nifananishe mchezaji mmoja wa Yanga na wa EF.
lakini
Mamelodi kabebwa.
Mamelodi kabeba.
Mashindano ya kwake kabebwa.
Kwa Mamelodi naonaga comment pale watu wanasema Mamelodi na Ihefu, Mamelodi ndio bora zaidi.
Ndio maana tunasema hivi, kama Mamelodi ndio timu bora Afrika, basi Yanga Ulaya, sio Afrika.
Leo tunatabiri magoli mangapi leo?
Kama wazee wao hawajakaa vizuri, 7.
7. Kwa zina wanaongezewa nyingine zile 5 na zingine zinaongezwa za ziada. Ndugu yangu,
Ah, mimi natosha.
inatosha. Hizo hizo tu. Unatisha sana. Bado tusikize mengine hapa. Mambo uko fresh?
Poa mzima.
Wewe timu gani?
Yeah, niko poa. Mi Simba.
Wewe Simba?
Yeah.
Umejipanga vipi leo?
Mi najua sisi kama timu kama naamini kwamba wachezaji watakuwa wamekuja na nguvu mpya pamoja na kasi mpya kutokana na mazoezi ambayo wamefanya kwa muda mrefu.
Sauti.
Kwa hiyo naamini kwamba watafanya kitu kizuri kwa ajili ya kuweza kulipiza kisasi. Tuna kisasi chetu, kwa hiyo kaa kwa kutulia.
Mna kisasi chenu? Eh bana, eti wana kisasi chao.
Yeah. Tuna kisasi chetu, wakae kwa kutulia.
Kumbuka wanayanga wanasema mkija na kisasi chenu mtaumia. Vipi wewe?
Hapana, hatuwezi kuumia. Na siku zote mtu anayepanga kulipiza kisasi sidhani kama ashawahi kufeli.
Anayepanga kulipiza kisasi hajawahi kufeli.
Hajawahi kufeli.
Eh bana, umetisha sana.
Kwa hiyo tumejiandaa na tumejipanga kisaikolojia, kwa hiyo tuko vizuri kwa kweli.
Unaitwa nani?
Naitwa Angel.
Ikitokea Simba wameongezwa zingine 5,
Ah, hapana. Simba tukiongeza mechi zingine tano, itakuwa unyama.
mkiongezwa magoli 5.
Ah, uhakika lazima tutaongeza, na kwa leo kwa jinsi mimi
Yaani wakiongeza zingine 5 mwanzo
kwamba watufunge 10. Ah, hapana, hicho kitu hakiwezi kutokea. Na yani hakiwezi, mimi nakuhakikishia hakiwezi.
hakiwezekani.
Hakiwezekani.
Unatisha sana. Eh bana, ngoja tuendelee kuzungumza na wengine hapa. Dada, huyu mwana Yanga au wewe nani? Wewe timu gani ndugu yangu? Ah, ndugu yangu. Wana Yanga wanakimbia leo. Tulishaambiwa toka jana.
Au Simba hao.
Tulishaambiwa toka jana kuwa wana Yanga wanakimbia, hawajiamini amini
Au huyo Simba, yaani ukiona mtu anakimbia ni Simba. Yaani anaongea tu ule ushabiki, lakini kiukweli wanajua kinachowapata.
hata bana ngoja tusubirie. Sasa hivi ni saa 10 na dakika 26. Ngoja tusubirie dakika 90 ndizo zitazungumza. Ni director yako Elishadai, endelea kuongozana nami mwanzo mpaka mwisho.